Mansoor oye! Mama Samia oye!
Hapa nakupongeza. Hapa nakupongeza kwa kweli, mnyonge mnyongeni haki yake. Hapa kwa kweli umejitahidi.
Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba wanakijiji wa kijiji cha Kijida ni wachapakazi kweli, lakini niombe Mheshimiwa Mbunge uwape pole kwa sababu walianza kuhangaika na hili jengo, baadaye wakagombana na mimi nikaanza kuwashauri, ndipo wakati ulipokuja ulikuta msingi, nafikiri ulikasirika sana wakati mimi nakuja, lakini nimekuja kukaa na wananchi wakanielewa, ndio umekuja kufurahi jengo tumelipeleka hapa, na mimi nataka zawadi mheshimiwa.
CCM oye! Zawadi yako ni kuombea afya njema kwa Mwenyezi Mungu akufikishe mwaka 2025 salama salmin, na hawa wananchi wakupe kura za ziada za kukuchagua tena. Kwa kweli zahanati hii hata kwa ramani inapendeza. Milioni 6 tumeleta, lakini nawaahidi pia tutashikana mkono na Mheshimiwa Diwani tuhakikishe kwamba tumeliezekea hii zahanati yote.
Safi sana.
Tuhakikishe ndani ya hizi miaka miwili kabla hatujafika uchaguzi wa mwaka 2024, tuhakikishe Mheshimiwa Diwani hii jengo lianze kufanya kazi.
Kazi.
Sawa Mheshimiwa Diwani?
Ndio.
24 jengo lianze kufanya kazi.
Asante.
Sawa bwana. Lakini nawapongeza sana kwa kazi nzuri, michango mmetoa, mtendaji usimamizi mzuri, kamati ya ujenzi ipo? Kamati ya ujenzi mko wapi? Njooni karibu hapa. Kwa kweli mmejitahidi. Hongera sana. Kamati ya ujenzi mko wangapi hapa?
Cha kwanza nikupongeze kwanza, kijiji cha Kijida kata ya Mwamala tuna maji. Yale maji nafikiri yalipatikana sasa hivi karibia tuna miaka karibia miwili tunakunywa maji ya Ziwa Victoria. Mimi nikupongeze kwa hilo. Lingine, ndugu mbunge, nichukue nafasi ya kupongeza kwa sababu Kijida tuna umeme. Kwa hiyo sasa ninakupongeza kwa habari hiyo.
Nitakuwa nimetenda dhambi kwamba mimi kwa niaba ya watu wa Kijida umefanya kazi kubwa sana. Jengo hili tumelianza na wewe, ulitoa mifuko 50, lakini pia ukataka ukarabati shule ya msingi Kijida, ukarabati ukafanyika. Lakini baada ya hapo ulikuja ziara yako ukakuta nyumba hii, jengo hili liko chini. Ni mimi nikiwepo, ulisema hamjalifurahisha watu wa Kijida, naomba mliinue jengo ili na mimi sasa nione nichangie. Nimechangia nyuma, lakini sijaona nilichokifanya. Mheshimiwa Mbunge, hili niliseme kwa niaba ya watu wa Kijida. Bajeti ya Kijida ili jengo hili likamilike ilikuwa nadaiwa milioni kadhaa. Lakini kati ya hizo milioni kadhaa, milioni 6 umetusaidia wewe. Mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji pamoja na serikali ya kijiji tulipokea milioni 6 yako. Lazima hili niliseme kwamba tunakupongeza sana. Ile pesa imetoka mfuko wa jimbo. Pesa ambayo ni wewe makubaliano yako, ndiye mwenyekiti wewe wa kamati ya mfuko wa jimbo. Ulikuwa na haki ya kusema Kijida nisipeleke au Kijida nipeleke. Lakini tunakupongeza kwa sababu Kijida ulikubalia ukatupa milioni 6. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hili mimi ni maoni niliseme, umetusaidia sana.
Mheshimiwa Diwani alikuwa anafuatilia sana hili jengo, akaniambia bana, wewe niletee milioni 6 angalau na mimi nimalize mradi huu, angalau boma lisimame. Kwa hiyo nilikubali kwa sababu huyu Mheshimiwa Diwani ni mchapakazi sana.
Sawa sawa. Sawa.
Ni kwa kweli anatetea sana wananchi wa Mwamala wa kata hii. Kwa hiyo alivyonisukuma sana nikasema basi wacha tulete milioni 6 angalau tusimamishe boma, alafu tutashirikiana tena pamoja angalau kuhakikisha tunaezekea jengo lote, au sio bwana?
Boma
Ili angalau mwaka huu mwishoni hivi tuhakikishe kwamba mpaka Disemba jengo hili liwe limekamilika, lianze kutoa huduma kwa.
limekamilika. Ndio.
Ni jengo la zahanati, eh?
Hela zahanati kubwa kweli.
Ni zahanati kubwa. Hii inafanana na kituo cha afya.
Mimi niseme kwamba nikushukuru. Nimeona kuna mifuko ya simenti ulileta pale shuleni wakakarabati, wanafunzi wetu wanakaa sehemu safi. Lakini kwa taarifa za mwanzoni inaonekana walikuwa wanakaa kwenye vumbi, lakini sasa hivi ukiingia pale shuleni kwa kweli kuna sakafu, wanafunzi hata kama dawati zinapungua na si kwa kiwango kikubwa, wanakaa sehemu salama. Lakini haya yote mwanafunzi akikaa sehemu kama ile, nafikiri kuna maombi na wao wanayatoa kwako. Kwa hiyo tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu Uwe na afya njema, uendelee kututumikia sisi wananchi wako.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Mansuri oye!